Pindi Beni anafanya poa hakuwa mtu wa kiki na vitu vya namna hiyo, lakini ukiangalia mziki wa sasa hivi, ili msanii aweze kutrend lazima aunganishe kidogo na kiki. Beni anafikiria hivyo kwamba anavyorudi labda atakuwa anaunganisha mziki wake na kiki ili aweze kufika mjini faster kama wanavyofanya wengine.
Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, sioni kama kuna kipindi ambacho sijafanya poa. Yaani kwa tafsiri yangu mimi ya Ben Pol na nafasi ya Ben Pol, sioni kama kuna kipindi ambacho sijafanya poa. Yaani ama kuna kipindi gani ambacho nilikuwa sifanyi poa kwenye
Hapa katikati kama ulipoa hivi, yani ulitulia, ulikuwa kimya hivi.
kupoa, kwa maana ya, kwa sababu juzi nilikuwa kwenye show Songea, nimeimba wimbo wangu ambao umetoka miaka 8 iliyopita ambao ni Sofia.
Yeah.
Watu walikuwa uwanja umelipuka. Unaona? Sasa kwangu mimi hiyo sio kupoa tayari, yani mpaka hapo sio kupoa. Alafu pia ukiangalia kwa calendar, bookings na shows, streams, unaona? Najiuliza, naangalia nasema mimi nimepoa saa ngapi? Kwa sababu
Yani kuna Beni wa kipindi cha nyuma ulikuwa ukikatiza kila uchochoro utakuta kopo la Beni linachapwa, lakini hapa katikati kama Beni umekuwa sio mtu fulani ambao unapigwa sana.
sasa okay, mimi niulize swali.
Yeah.
Kwa nini nahojiwa kama mimi ni msanii ambaye ama hayupo kwenye nani? Kwa hiyo okay, point yangu ni kwamba, na sio kitu cha majivuno, ni kitu cha kushukuru. Mimi nashukuru Mungu na nashukuru mashabiki. Unaona? Ni kama ningekuwa labda msanii ambaye amepoteza mvuto, hapa ningekuwa naondoka, watu wangesema tu bana, Ben Pol, bana, unataka chochote? Hamna, acha tu aende. Unaona? Lakini tufanye mazungumzo ni kwa sababu kuna kitu ambacho hata nyinyi waandishi mmekiona.
Yeah.
Unajua, kwa sababu sidhani kama nyinyi wenyewe mnataka content ambazo mtu hawezi kuangalia, yani hazina mvuto.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hilo kwa kusema hilo niseme nawashukuru kwanza nyinyi, unaona, kwa kunipa nafasi ya kuongea, lakini nawashukuru mashabiki kwa sababu hawajai kunichuja, hata yani hawajai kunichoka ama kunifanya nijione kama nimechokwa au kama sipo kwenye ramani. Kwa sababu nafanya events hazipiti weekend mbili lazima nibukiwe, hata tukishindwana na watu kwa sababu ya time zangu au hela ninayotaka, lakini havijawahi kukatika hivyo vitu.
Ben Pol amesha
Lakini pia vile vile sijioni kama msanii ambaye anarudi, kwa sababu naona kama niliondoka saa ngapi, kwa sababu nyimbo zangu Mwenyezi Mungu alivyonijalia zinaishi, umeona. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona nipo, mimi naona tu nipo kwenye game mwaka wa 13 nipo, na hata nilivyoanza nilianza na watu wengi sana kwenye tuzo. Mimi nimekuwa kwenye miaka kama miaka 5 mfululizo kwenye tuzo za muziki, nilikuwa na watu wengi nakaa nao kwenye meza tunashindanishwa pamoja, ambao wengine sijui hatujui hata wako, hata nyinyi mkiwauliza hamwezi kujua wako wapi.
Kwa trend ambayo alikuwepo nayo Beni, huwezi ukakuta kuna event yoyote inafanyika, event kubwa watu wanaenda mikoani alafu usimkute Beni kwenye list. So far sasa hivi kuna issue kama WASAFI Festival, alafu hatumuoni Beni kwenye list. Ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha Beni asipatikane kwenye list?
Hakuniona Songea, mimi nilikuwa Songea. Nilikuwa nafanya Songea, lakini sasa hizi nafanya album launch ya kwangu mwenyewe na tour ya mikoa 15.
Yeah.
Lazima nifanye pia kitu cha kwangu. Unaelewa? Lakini mimi I don't think kama kuna kitu chochote kimechange. Yaani sioni, kwa sababu why am I here? Yaani swali langu nitajiuliza kwa nini niko hapa? Kwa nini nahojiwa?
Yeah.
Unajua? Why? Yaani unajua? Kwa sababu there's something. Na ndio hivyo tena niseme kwamba mitazamo ni mitazamo, inasikilizwa, unaona, inapokelewa, lakini I'm here, niko hapa, yani I'm here to stay, yani Ben Pol is here to stay.
Beni, tumalize na hili. Ni vitu gani ambavyo Ben Pol vinamuumiza sana kwenye kichwa chake kwenye kazi ya muziki, mahusiano na maisha yake kwa ujumla? Vitatu tu vitaje.
Ambavyo kinaniumiza,
Yaani unachanganyikiwa, hivi kwa nini mimi sifanikishi?
sidhani kama kuna kitu ambacho, kwa sababu mimi naamini sana kwenye uvumilivu na kuendelea kupush. Hamna kitu ambacho nasema kwamba hichi hapa siwezi kabisa ama kimeshindikana. Mimi ni mtu mwenye subira. Unaona? Kwa hiyo I'm still pushing. Kila siku nataka kusogeza brand ya Ben Pol iende zaidi, ivuke zaidi ya mipaka. Lakini vile vile zaidi pia kuwa sehemu ya kubadilisha maisha ya watu vijana. Kuna watu wengi, mamilioni ya watu wanatuangalia kupitia social media. Wanapata nini na wewe mwisho wa siku? Wapate hata inspiration, hata motivation ya kujua kwamba wenyewe wanaweza kuwa mtu fulani kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo pia hiyo na yenyewe ni kitu ambacho nimekuwa naendelea kupush. Siwezi sema kama kuna kitu kimoja au viwili ambavyo nasema hichi hakijakuwa kinaniumiza. Ni subira. Mimi ni mtu ambaye na uvumilivu sana.
Na kama kuna dream yangu naikimbiza, lakini nakuwa na subira pia. Kwa hiyo naona kila kitu ni kwa wakati tu. Kama kawa.
Umepoa mzee wangu. Hizo wanaita nini hizi shati hizi?
Nashukuru mzee. Silk.
Ah, silk.
Mambo ya silk ya.
Sio. Wanasema kwamba maisha yangu mi nishafanya vingi na kukutana na mengi. Mengi gani ambayo Ben Pol amekutana nayo sisi hatufahamu.
Ni mengi mengi sana, mengi ups and downs kawaida kwenye maisha. Lakini pia vile vile wakati napambana kuna no nyingi sana ambazo napata. Lakini vile vile pia hata changamoto za kawaida tu za kimaisha, kupata elimu bora na vitu kama hivyo. Umeona, bado ukija kwenye mahusiano, kwa hiyo ni vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi na miaka 34 sasa hivi mzee. Oh, kuna vitu vingi ambavyo nimepitia. Yeah.
Sawa, Ben Pol ni mmoja miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kuingia kwenye ndoa mapema sana. Tumeshuhudia sasa hivi baadhi ya wasanii pia wamekuwa wakiingia kwenye ndoa. Pengine ushawishi wa Ben Pol kwa wale wasanii wengi sasa hivi ambao wanaingia kwenye ndoa ndio umesababisha pia wao na sasa hivi kushawishika kuingia kwenye ndoa kutokana na Ben Pol alishawahi kuingia kwenye ndoa kitambo.
No, sidhani, I don't. Sidhani kama mimi naweza kuwa nimeinspire watu waingie kwenye ndoa, kwa sababu kwanza ni mambo ya ambayo ni kama ni ibada. Unajua ndoa ni ibada kwenye dini karibia zote. Ndoa ni kitu ambacho ndo kinachotakiwa kwenye dini. Lakini vile vile pia jamii zetu, unajua bado ndoa ina nguvu yake. Unajua, yani mindset za jamii zetu nyingi zinafikiri, zinasema kwamba oh, ndoa ni heshima, si na nini na nini. Kwa hiyo nadhani ni utaratibu ambao upo tu kusema ukweli ya.
Ili Ben Pol aachie ngoma waga anatafakari muda gani au anatumia muda gani mpaka kuachia ngoma zake?
Team lazima mimi na timu wote tuwaze kitu kimoja, kwa sababu unajua nafanya kazi na timu. Kwa hiyo timu ikisema bwana, hii wave imekaa vizuri sasa hivi tuweke hii, tunaweka. Au tumeenda kurekodi kitu tunaona hichi kitu ni cha size, imixiwe ngoma itoke. Kwa hiyo inakuwaga hivyo, lakini haichukui muda. Kama team sometimes wewe unaweza ukatoa wazo, timu ikaona sio size. Unajua, kwa hiyo mkikutana katikati ndio vitu vinatokea.
Sawa, kumekuwa na mtazamo tofauti kutokana na soko linavyotaka, yani kwa maana kwamba wasanii wana switch kutoka kule ambapo walikuwepo, kama kuimba nyimbo laini na kufurahisha jamii, sasa hivi wameingia mpaka kwenye mapiano. Pengine haikuwahi kuwa fikra ya Ben Pol siku moja kuja kufanya mapiano
Kwenye albamu yangu, kuna albamu yangu mpya inayokuja inatoka tarehe 27. Kuna kila aina ya muziki including ya mapiano. Na sijafanya mapiano mule ndani kwenye ile album kwa sababu ya trend au nini, kwa sababu tu nimeamua tu kuonyesha kama ninaweza kufanya kitu chochote. Unaona, na ni album ambayo ina kila aina ya muziki. Kwa hiyo kwa wote ambao wanataka kujua Ben Pol akiimba ama piano ita sound vipi, ama hizi Afro beats, unaona, R&B, kuna kila kitu kwenye ile album. Yeah.
kwa sababu ya vile ambavyo vingi vilitokea na mengi ambayo yametokea kupitia mahusiano yako. Sasa hivi Ben Pol anazingatia vitu gani ili aingie kwenye mahusiano na ahakikishe kwamba kila kitu kinakuwa sawa?
Kwanza unajua sasa hivi niko kwenye wave sana ya album na projects mpya. Nimetoa wimbo mpya Show Off. Nadhani unaweza kuwa umeshakutana nao ambao wanafanya vizuri. Unaona, niko sana kwenye wave hiyo. Sijakaa kama mtu gani, kama teacher kwamba sasa hapa nikipata mtu akiwa hivi. Sio wave ambayo nimekuwepo kwa muda mrefu kidogo hapa katikati. Nimekuwa sana niko studio. Album imekula sana time yetu na akili yetu na concentration. Kwa hiyo nimekuwa kwenye upande mwingine wa dunia, tofauti na watu wengine ambao mtu anawaza kwamba anataka natafuta mke au natafuta. Mimi nimekuwa upande mwingine sana wa dunia na vitu vingine unakuwa utafuti sana.
Ben Pol yuko kwenye mahusiano?
Beni, kabla ya mahusiano bana, ulikuwa ni mtu wa weka tuweke, alafu baada ya mahusiano kuingia kwenye ndoa ukawa kama mtu fulani low key ambaye umepoa. Kuna namna ambavyo ndoa ilikupull back na ukawa kidogo kama umesizi hivi katika harakati za mziki.
Mimi kwa saizi ninachoweza kusema ni kwamba yaliyopita si ndwele. Umeona? Leo tuko Oktoba 9, Oktoba 9 10, Oktoba 27 tu inatoka album yangu mpya nzima, ambapo sasa hivi kabla album kutoka kuna nyimbo mbili zingine zitatoka, collab kubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachowasihi watu kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Umeona? Hicho ndio nachoweza nikasema.